Unaonaje mchezo wa leo? Kocha?
Naam.
Unaonaje mchezo wa leo? Unafikiri ahadi zako zote ulizotoa zinaenda kutimia?
Shetani, mbona kinyonge?
Naam.
Shida nini?
Ndugu mwandishi wa habari.
Usilie sasa, usilie. Kaza moyo. Haya, lia, lia uchungu uishe.
Lia tu malize, lia tu malize.
Lia, lia uchungu uishe.
Lia tu, lia tu machozi yaishe.
Yani mfumo ule ule tuliofungwa na Azam Tabora pale pale na Lila likaangalia pale pale. Yanga tunaachiwa tunacheza we. Halafu mle mle, ila bado watu ambao wapendi mpira na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri kabisa. Mpira unauma, mpira unauma, mpira unauma. Moyo wangu mimi, moyo wangu naumia. Yanga mara ya nne, ya nne.
Mara tatu.
Hii ni ya tatu. Unajua nimechanganyikiwa. Nilikuwa ninaomba.
Pole pole.
Nina hapa nilipo nimesharibika kisaikolojia. Kama kuna daktari aje anitibu akili. Wana Yanga mimi ninachotaka niwaambie, na imani kabisa bado mechi tunaenda tu ila lila tunamfumua. Chonga bojo bojo chonga.
Unamfumulia wapi? Unamfumulia wapi?
Yanga bojo.
Kwa kiwango hiki ni wapi ambapo utamshambulia?
Yanga. Dada, Yanga tu afa bojo kasiro. Yanga yafa bojo mara ya kashatu ntufa ito matufunga funga ito.
Shetani, zile ahadi zako za serikali isiingilie kati bado utaendelea kuzitoa?
Mimi sitatoa ahadi tena. Mimi naomba mniache, sina nguvu ya kuongea sasa hivi. Mniache ndio shwa.
Pole sana, pole. Engineer na
Engineer gari kali pia kwani.
Dube jini ametoka au bado shetani?
Dube kasharogwa. Mimi sielewi Yanga imekuwaje mimi. Yanga mara ya tatu tunafungwa. Tatizo ni nini? Huyu Hamisa mimi naomba hata afe kabisa. Huyu akamfanya nini Aziz Ki? Aziz Ki mchezaji mkubwa tunamlipa mabilioni ashindwa hata kugeuka. Tunamtegemea tutapeke klabu bingwa. Wana Yanga wote naomba popote mlipo wana Yanga tupigeni magoti tuiombee Yanga jameni. Twendeni makanisani tuwe sadaka. Yanga hii sio kufungwa mara tatu. Tumekuwaje jameni? Jameni Yanga, jameni Yanga, moyo wangu mimi moyo. Naomba nife usiku, Mungu naomba niue mimi, nife kabisa nitoke duniani mimi.
Basi shetani, basi.
Yanga inanipa maisha inapofunga. Yanga inapofunga mimi napata maisha. Yo! Nimefiwa mimi, Yanga imekuwa. Yanga mimi nimefiwa mimi. Ba, ndugu waandishi habari mniache.
Tunasemaje? Tumeumizwa na matokeo. Hii ndo Yanga yetu. Washabiki tutulie. Kocha ana shida, injinia ana shida, wachezaji wameelewa sifa. Tunaomba wachezaji wajitume. Mbali navyo dirisha dogo linakuja. Ile backline ibaki kuanzia Diarra, Yao, Baka, Jobu, Shadrack Boga. Afu huyu Kibabage huyu atafutiwe msaidizi. Bado kocha tunampa mechi zote. Kwanza kocha smart, hana shida. Kocha hana shida. Hiyo ni mechi moja tu, hata kama kapoteza sio mbaya. Ila tunaomba wachezaji wajitume. Azizi tuliokuwa tunamjua sio huyo. Dube bado Dube atulize pressure. Hii ni timu kubwa, atulize pressure. Ila dirisha dogo asipokuwa makini, dirisha dogo nasemaje? Pale mbele Mzize atabaki. Waliobaki Musonda, Dube, Bibaleke, huyo Azizi nje.
Kwa nini Baleke wacheze?
Achezi, labda mazoezini aonyeshi. Labda mazoezini aonyeshi, maana sio mwalimu. Mwalimu aliopita hajamtumia. Musonda na Baleke anacheza vizuri, kwa mimi ninavyoona anacheza Baleke vizuri kuliko Musonda. Ila tunaomba wananchi tunatulia, hii ni timu kubwa, tupo kwenye mapito, hatunaumia sana, hatuna shida, tumeumia sana. Ila injinia tunaomba asiguswe. Hao wanafiki hao mnaowaoja hao Simba wanaosema uongozi sijui umefanyaje, uongozi wetu sisi wauache, wauache uongozi, hatubadilishi jezi, tunavaa, haina shida, ila tunaomba wachezaji wajitume jamani. Dirisha dogo linakuja. Injinia, mimi nakuaminia, hauna roho ya huruma, hauangaliagi mtu usoni, kata wote, bakisha Mudathir, backline yake ibaki, Mzize pale mbele, Full stop. Waliobaki nje. Max abaki, Pacome abaki. Leo hatujakosea sehemu, ni wachezaji hawajajituma na mwalimu pia hajawajua wachezaji vizuri, kwa sababu ameanzisha wachezaji wengi sio wenye asili ya kukaba. Pale mwenye asili ya kukaba alikuwa Mudathir kidogo na Max, ila waliobaki wote hawana asili ya kukaba. Umeona?